Na koti imeamuru wanafunzi 10 wa shule ya sekondari ya Kiambere katika kaunti ya Embu kuzuiliwa kwa siku 3 ili kuwezesha polisi kukamilisha uchunguzi wa kuhusishwa na tukio la moto kuteketeza sehemu ya shule hiyo. Kutoka kaunti ya Embu, William Moige ana taarifa hiyo.
Vijana hao 10 sasa wameingia kwenye orodha ya wanafunzi wanaoshukiwa kuendeleza ukorofi na ukosefu wa maadili katika shule za humo nchini. Walifikishwa mbele ya hakimu Edwin Wasike katika mahakama ya Chicago ila hawakusomewa mashtaka, huku kiongozi wa mashtaka akiomba muda wa siku 3 kukamilisha uchunguzi. Vijana hao wanakisiwa kuhusika katika mkasa wa moto ulioshuhudiwa Jumapili katika shule ya sekondari ya Kiambere ambao uliteketeza bweni. Sasa watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiritiri na kurejeshwa kotini siku ya Ijumaa. Shule ya sekondari ya Kiambere si ya kwanza kurekodi kisa kama hiki, kwani hata shule ya King David Kamama ilifungwa baada ya bweni moja kuteketezwa usiku wa kuamkia Jumanne.
Wakati hiyo kitendo ilitendeka, baadhi ya wanafunzi walienda nyumbani, lakini wengine walibaki. Asubuhi ya leo mwalimu mkuu akawatuma nyumbani wote ili board tukae chini tuone mikakati gani tutaweka ili turejeshe masomo.
Watoto wajue kuwa sheria itawafuata leo ama siku yoyote ile ambayo baada ya uchunguzi ikifanywa na ikimalizika, bila shaka tutawapeleka kotini na kila mmoja atabeba mzigo wake, na mwishowe huu mzigo pia itakuja kuwa kilio ya mzazi wake.
Shule ya upili ya Kamama ndiyo shule ya 4 kuripoti mkasa wa moto katika kaunti ya Embu, huku polisi wakitoa hakikisho kuwakamata wote wanaohusika. Mwige William, KTN News, Embu.
Na wenyeji wa mtaa wa Buxton katika kaunti ya Mombasa wana hadi mwezi Machi mwaka huu kufahamu iwapo nyumba zao zitabomolewa au la.